Tukiangazia taarifa nyingine, Mahakama Kuu imeamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na Mkurugenzi wa Idara ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai Mohamed Amin kuwaachilia mara moja watu watatu waliotekwa nyara eneo la Mlolongo, akiwataka wawili hao kufika kortini kibinafsi mnamo Ijumaa saa 4 asubuhi bila kukosa. Hii ni baada ya Kanja na Amin kufeli kufika kortini kujibu madai kuhusu kutekwa nyara kwa Justus Mutumwa, Martin Mwau na Karani Mwema baada ya tuhuma kuwa watatu hao wanazuiliwa na maafisa wa usalama. Hata hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome ameitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kushirikiana kwa karibu katika juhudi za kutatua jinamizi la utekaji nyara.
Are also entrusted with ensuring that the people's rights and properties are protected. Their silence and failure to attend court despite being served is beyond belief, given their mandate as officers serving under the Constitution and the law. The court must state clearly that the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigations have a duty to the people of Kenya in protecting their lives and properties. Failure to attend court over such an issue is a serious breach of the court orders, which calls for sanctions, and the court will respond to the cry of the petitioners where appropriate.